E bwana, kuna watu wanakwambia kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ile ndoto ambayo ilikuwa ikitazamiwa ama wanasimba wengi walikuwa wakiiota kila siku, sasa imekuwa. Feisal Salum ndio huyo ndani ya Msimbazi. Kumekuwa taarifa nyingi ambazo zilikuwa zikizungumzwa hivi karibuni kuhusu na mchezaji wa Azam FC fundi kabisa na kinara ndani ya Azam FC. Naweza kusema ya kwamba ndio star namba moja kinara ndani ya wanalambalamba Azam. Taarifa ambazo hivi karibuni zilikuwa zikitambaa kwenye kila platform hasa hasa zinazofanya masuala ya kimichezo, zikieleza barua ambayo ilikuwa ikionyesha ikitembea mitandaoni ikionyesha kwamba Azam wamejibu kupokea taarifa za Feitoto kuomba kuondoka katika timu hiyo yenye maskani yake pale Chamazi. Moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zikipostiwa sana, lakini wapo wale ambao walikuwa wanasema hichi kitu hakiwezekani kwa sasa hivi, lakini wapo wale ambao pia waliamini. Sasa mimi nikufikishie za ndani ambazo naamini haukuzipata sehemu nyingine yoyote, bali Battle TV ndio tunakuwa wa kwanza kukuletea hii ya kwamba Feitoto Feisal Salum ni uhalisia na ndio ukweli kama ambavyo ilikuwa imeelezwa hapo awali ya kwamba ameiandikia barua klabu yake ya Azam ambayo anaichezea sasa hivi ya kuomba kuvunja mkataba na wanalambalamba hao na kutimkia katika klabu nyingine ambayo inacheza ligi kuu hapa hapa Tanzania. Feitoto ameuandikia uongozi wa Azam ya kwamba anaomba kuvunja mkataba, yani kumalizana nao, kuvunja mkataba, wakae mezani ili kuweza kuangalia namna nyingine ya kuachana na wanalambalamba hao. Kumbuka ya kwamba Feisal alijiunga na Azam kwa mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo yenye maskani yake pale Chamazi. Alijiunga akitokea Young Africans. Na moja kati ya story ambazo zilikuwa zikizungumzwa kipindi ambavyo Feisal alipokuwa na sekeseke lake dhidi ya Young Africans, kumbuka kwamba utokaji wa Feisal Young Africans kwenda Azam ulikuwa ni utokaji ambao maneno mengi yalizungumzwa. Yaani kuna mengi ambayo yalizungumza, na pengine labda isingekuwa kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kuhitaji uongozi wa Yanga wamalizane na Feisal, basi pengine msimu huu tusingemshuhudia Feitoto akiwa anacheza kutokana na vifungu vya mikataba vya Young Africans vilivyokuwa vikimbana. Kwa hiyo Yanga waliweza kutii ile kauli ambayo mheshimiwa aliitoa, wakaona wamalizane na kijana, lakini pia walimwachia kishingo upande kwa sababu Feitoto kila mmoja anaelewa bara lake vile ambavyo anakuwa akiwa uwanjani. Kwa hiyo Yanga walimwachia Feitoto akiwa bado anamhitaji, lakini ni kulazimisha kwa Feitoto kuondoka ndani ya Yanga ndiyo kulisababisha ya kwamba aweze kuruhusiwa kuondoka na uongozi wake wa zamani wa Young Africans. Sasa moja kati ya taarifa ambazo pia zilikuwa zikizungumzwa ya kwamba lengo la Feisal ilikuwa sio kwenda Azam, bali lengo la Feisal ilikuwa ni kwenda Simba Sports. Mengi yakuwa yanazungumzwa hivyo, na sio mimi, wachambuzi wana michezo wengi walikuwa wakizungumza hivyo, na waandishi wa habari wa michezo wengi walikuwa wakisema hivyo kama Feisal anakwenda Azam kama njia ya kumpeleka Msimbazi. Yani ile ni daraja ya yeye kuvuka, kwa sababu iliaminika ya kwamba ni ngumu Yanga kumtoa Feitoto kwenda Simba, bali kwa kupitia Azam Simba wataweza kupata urahisi wa kumtoa Feisal Salum. Sasa hiki ndio kile ambacho kinaenda kuonekana ya kwamba amecheza muda mfupi mno ndani ya Azam, yani amecheza msimu mmoja tu na tayari kashaandika barua ya kuomba kuondoka ndani ya Azam. Sasa ni wapi huko ambako anaelekea? Basi taarifa zikufikia kwamba uongozi wa Simba wao tayari wameshaandaa mazingira katika dirisha dogo ya kuweza kupata saini ya nyota huyo. Naweza kuzungumza kwamba nyota kweli kweli kinara kwa sasa hivi katika ligi ya Tanzania ambaye ni Mtanzania halisi. Yaani wapo wachezaji ambao wana viwango vikubwa na wana sifa kubwa katika ligi ya Tanzania, lakini ukiangalia asili yao sio Tanzania. Yaani utamzungumzia Pacome Zouzoua ambaye sio Mtanzania, Stephane Aziz Ki ambaye sio Mtanzania, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye pia sio Mtanzania. Yaani wale ile krimu ya kwanza, wale vinara wanaweza kusema mastaa wa kwanza sio wa Tanzania. Sasa ukizungumzia yule star, yani ukiweka kwenye ile top 10 au tuseme kwamba sio top 10, unaenda mbali sana, yani ile top 3 huwezi kumkosa Feisal Salum, fundi kwelikweli, ambaye ndani ya Azam ndani ya muda mfupi sana kuna kitu kikubwa tayari ameshaacha ndani ya Azam, kuwa mfungaji namba 2 wa ligi ya NBC msimu wa mwaka 23-24, akiwa nyuma ya Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na magoli 21, Feitoto magoli 19. Ile ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilimtengenezea heshima kubwa Feisal Salum ndani ya klabu ambayo ya Azam, ambayo wengi walichukulia kwamba haikuwa na nguvu kubwa sana kama ambavyo Young Africans ipo na Simba ipo, lakini aliweza kuonyesha uwezo wake na nguvu yake na kuwa mfungaji namba 2 katika ligi ya NBC. Na kama isingekuwa baadhi ya vitu kama wengine ambao wanasema labda pengine msimu wa mwaka jana 23-24 labda Feisal Salum ndo angekuwa mfungaji bora wa ligi ya NBC msimu wa mwaka 23-24, lakini Stefan alichukua na Feisal akamaliza nafasi ya pili na akiwa na heshima kubwa sana. Na mpaka sasa hivi katika msimu wa ligi 2024-25 Feisal Salum bado anazidi kuwasha moto. Kumbuke ya kwamba siku ya jana tu mchezo dhidi ya Kagera Sugar, Feisal Salum alikuwa man of the match katika mchezo ambao ulionekana mgumu kwelikweli, na Feisal akaisaidia timu yake kupachika bao la ushindi na kuwa mchezaji bora wa mchezo ule. Lakini pia sasa hivi ukiangalia katika wachezaji wale ambao wanaongoza kwa assist, unakuambia kwamba pasi za mwisho za kufunga, Feisal Salum yupo katika namba zile za juu. Yuko Charles Ahoua kutoka Simba, lakini namba 2 yuko Feisal Salum kutoka Azam. Sio kwamba namba 2 vipi, yani wamefungana, kila mmoja na assist 4. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ni mchezaji ambaye pamoja ya kwamba alitoka Yanga kwa maneno mengi, lakini na wengi wakaamini ya kwamba, ukumbuke kwamba kipindi anatoka Yanga kuna maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa hasa hasa na mashabiki wa Yanga, lakini ukumbuke pia hata wazee wa Yanga walai kusema ya kwamba mchezaji akitoka Yanga kwa tuhuma mbaya mbaya au kwa maneno mabaya, basi akienda kwenye klabu nyingine ataweza kupotea. Lakini kwa Feisal amewa prove wrong watu wengi sana na kuambia kwamba sivyo hivyo ambavyo mnadhania. Yani aliweza kutoka Young Africans lakini moto wake haukuzima, akaenda Azam akawasha moto ule ule, ama unaweza kusema ya kwamba zaidi ya pale ambapo alikuwa Young Africans, na kuwa mfungaji namba 2 wa ligi ya NBC, akawa mmoja kati ya wachezaji vinara ambao waliongoza kwa assist nyingi msimu wa mwaka 23-24 akiwa na Azam FC. Lakini mpaka sasa hivi ukizungumzia wafungaji vinara ndani ya Azam 24-25, hutaacha kumtaja Feisal Salum, assist anaongoza mechi anachukua mfungaji bora mara kwa mara, mchezaji bora wa mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo Feisal ni kijana ambaye ana talenti ya aina yake na hasumbuliwi kabisa na huu ukubwa wa Simba na Yanga. Yani sio mchezaji ambaye anaamini ya kwamba nikiwa Yanga kutokana na nguvu yake ilivyokuwa kubwa, mashabiki, support ambayo wanaipata kutoka kwa matajiri mbalimbali ambao wanasapoti ndani ya timu hizo mbili kubwa, kwamba ndio wafanye vizuri. La hasha, kwa Feitoto amewa prove wrong, tunasema hivyo ya kwamba ndani ya Azam anafanya makubwa kama ambavyo alikuwa Young Africans. Yani haijalishi ukubwa wa timu, yeye anaonyesha uwezo wake na kiwango chake kwamba mimi naweza nikacheza popote nikawa bora, naweza nikaitumikia klabu yoyote katika dunia hii na pia bado nikaendelea kuwa bora. Unaiona Azam sasa hivi mambo mazuri kwelikweli, wanashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mpaka sasa hivi, lakini hata yeye anaonyesha uwezo wake na kufanya makubwa kila mechi. Sasa Simba na Azam mambo ni ball ball, na inaelezwa ya kwamba Feisal chaguo lake la kwanza kwa sasa hivi ni wekundu wa Msimbazi Simba, ndio timu ambayo anaiangalia kwenda kumwaga saini na kukichafua tena huko. Imagine Simba itakuwaje ikiwa na Feisal Salum Feitoto kama ya sasa hivi ambayo Feitoto hayupo, moto ambao wanauwasha. Je, Feisal yupo ndani, Charles Ahoua, Elie Mpanzu, Leonel Ateba, kumweka pale Ako Jafe, Deborah Fernandez, itakuwa ni Simba ya aina gani? Kama hivi ni hivi. Kuna balaa zito ambalo linaangaliwa, lakini kwa hivi karibuni tulikuwa naelezwa taarifa kwamba pia la Young Africans wanamhitaji tena Feitoto akatumikie tena timu hiyo. Young Africans walikuwa wanahitaji tena saini ya Feisal Sufi, mchezaji ambaye ana talenti kubwa sana katika Tanzania hii, lakini yeye kwa upande wake kaona Simba ni sehemu sahihi, na ndio maana mpaka sasa hivi Anahusishwa sana na Simba, na hata barua ambayo inaelezwa kwamba kaiandikia Azam wavunje mkataba, inaweza kwamba Simba wako nyuma, yani wao ndio wanampa jeuri hiyo ya kutaka kuvunja mkataba na Azam ili ajiunge nao. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na safari hiyo ya Feitoto Feisal Salum kutoka Yanga mpaka Azam na sasa hivi anaelekea wekundu wa Msimbazi. Unahisi hii inakuwaje safari ya Feisal kule ambako ametokea? Wapo ambao walisema kwamba kijana shughuli itakuwa imekwisha baada ya kutoka Young Africans, lakini sasa hivi safari yake inaelekea kwa wapinzani wakubwa, naweza kusema kwamba watani wa Young Africans. Unaionaje safari ya Feitoto ndani ya Simba Sports Club? Mimi niseme acha komenti yako, lakini kubwa zaidi kaa na sisi, kuna vingi zaidi vitakujia hapa hapa Battle TV.
Haya, ongea.